Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha kiwango cha toba na rehema mbele za Mungu kiwe na mashiko mbele za Mungu. Usikubali kuomba toba ambayo haisogei, toba ambayo itakufanya uendelee kuwa na nyakati zile zile mbaya. Hakikisha unampa Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Kile unachoomba kusamehe, jitahidi na kukiacha kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hakikisha unapoenda mbele za Mungu unapata moyo wa kuachilia watu ambao umewaweka ndani ya moyo wako. Wanazuia maombi yako, wanazuia baraka zako, wanazuia neema ya Mungu kwenye maisha yako. Hakikisha usiwe na kinyongo na mtu wa namna yote wakati unatafuta uso wa Mungu, kwa sababu moyo wako unapogubikwa na kuweka na kushikilia watu ndani ya moyo wako, unashindwa kumpa Mungu nafasi ya kupenyeza mianya yake katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuachilia wote ambao nimewaweka ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Kwa hiyo kuna wakati wengine watu wa Mungu, katika kutokujibiwa kwako, sio kwamba Mungu hana nguvu ya kukujibu, ni kwa sababu usimamii maandiko ili Mungu aweze kukujibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anasema atatusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kama hutasamehe aliyokukosea, neno hili hauwezi kulibadilisha, litasimama pale pale, na matokeo yake utaendelea kuishi kwenye magumu na mateso. Mwenyezi Mungu anaweka wazi katika neno lake, kama mimi Mungu nisingewasamehe ninyi makosa yenu, ni nani angeweza kusimama mbele yangu? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, tubadilike katika nyakati hizi ambazo ni ngumu ndani ya dunia. Waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, wakitaka kufundishwa na kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Na wale wafanyao uovu watapata nguvu ambayo itawasababisha watazidi kufanya maovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu, fanya yaliyo ya Mungu. Tekeleza maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Achilia watu ambao wamekuwa ni kifungo cha kuzuia maisha yako kwa kuwa umewabeba. Mungu anataka kuinue, Mungu anataka kusamehe, Mungu anataka kubariki, lakini akikuangalia ndani ya moyo wako hujaamua kuachilia watu ambao walikukwaza na kukuumiza. Sema amina, ubarikiwe. Anasema mimi sifananishwi na mimi sio kama mwanadamu. Kwa hiyo mwenye masikio na asikie neno hili. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usiwahi kujifariji katika neno la Mungu ambalo limesimama imara na ambalo haligeuki, kama hujaamua kulifuatilia ukasema ipo day. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anza sasa, na sasa ni leo. Sema amina, ubarikiwe. Amua kugeuka leo na kumfuata Yesu katika roho na kweli. Sema amina na utabarikiwa sana. Ninaomba msomaji unisome kile kitabu cha Marko kwa haraka haraka, Marko ile 25, Marko 11 mstari ule wa 25 na 26, tusome pale. Na mwingine baada ya hapo utanisomea kwa haraka haraka kile kitabu cha Mithali 28 na mstari ule wa 13. Tufungue kwa haraka haraka. Na mwingine utanisomea Warumi kile kitabu sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Ndio.
Nitasoma Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25 na wa 26 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Nanyi kila mnaposimama na kusali, sameheni.
Mkiwa na neno juu ya mtu.
Mkiwa na neno juu ya mtu.
Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Mstari wa 26 na wa mwisho.
Ndio.
Lakini kama ninyi hamsamehe,
Kama ninyi hamtasamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Amen.
Tafakari hapo ulipo, umeomba toba mara ngapi? Na hiyo toba uliyoiomba, je, uliachilia watu? Inaweza ikawa uliomba toba miaka yote na mpaka leo hijawahi kusikilizwa, kwa sababu ndani ya moyo wako hukutaka kusikiliza watu na kuachilia watu. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Kwa hiyo kutokusamehe katika moyo wa Mkristo huzuia maombi yake yasijibiwe. Moyo wa uchungu, moyo wa kinyongo, chuki unasababisha maombi yako yasijibiwe. Sema, e Bwana Yesu, natoa roho ya kinyongo, natoa roho ya chuki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, naitoa roho ya uchungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, uchungu niachie leo. Sema, chuki niachie leo. Sema, chuki niachie leo. Sema, kinyongo niachie leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hilo mtu wa Mungu lielewe kabisa ndani yako, na Mungu atakusaidia. Sijui unaweza kujitambua. Jitambue wewe mtu ambaye unamtafuta Mungu katika roho na kweli. Usijifariji katika hilo jambo, unachelewesha muujiza wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unachelewesha nini? Muujiza wako. Unachelewesha kusikia sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu, uelewe, siku zote inaanzia rohoni. Kuna sikio la kiroho. Sikio la kiroho likikubikwa na uchungu na kinyongo na chuki, huwezi kusikia hata Mungu wakati anakujibu. Sema amina na ubarikiwe sana. Jina la Bwana na libarikiwe kwako. Ndio, ninaomba tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 28 na mstari wake wa 13 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Anayeficha dhambi zake hatafanikiwa. Hakikisha leo unaondoa moyo wa kinyongo. Hakikisha leo unaondoa roho ya uchungu. Hakikisha leo unaondoa roho ya chuki. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yameweka wazi hapa katika kitabu hichi cha Mithali 28:13, kila afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
bali yeye aziungamaye na kuziacha
Bali yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema.
atapata rehema. Amina.
Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika Bwana, usijifariji na chochote. Kinachotakiwa ni kuacha mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Na kuachilia watu ambao umewaishi, umewafikiria na umewaona live. Kuna vitu ambavyo wamekutendea na umeviumiza. Jihoji wewe, ni mangapi umeyafanya siri sirini, ambapo hakuna mwanadamu yoyote amekuona ila Mungu aliye hai, jicho lake limekuona na bado amekusitiri, hajataka kukuweka wazi mbele za watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu hawawezi kuachilia watu, lakini ni wabaya zaidi ya jinsi walivyofanyiwa ubaya. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha Mungu anasimama na wewe katika kila engo ambayo unamtafuta. Unaweza ukawa wewe ni mzuri kwa kila kitu, lakini ukawa umeshikwa kwenye kifungo kidogo tu cha kutokuwasamehe watu, na ndio kitu ambacho ukiweza kukifanikisha leo unaweza ukakutana na muujiza wako. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaelewa alfajiri ya leo, Yesu aende pamoja nasi. Asipoenda pamoja nasi hatutaweza kwenda. Sijui unaweza ukaelewa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uende na mimi leo. Pasipo wewe leo sintaweza kufanya chochote. Yesu nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio, tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Heri waliosamehewa makosa yao,
Unaona hapo, Heri waliosamehewa makosa yao. Heri wale ambao wamesamehewa makosa yao
na waliositiriwa dhambi zao.
Na waliositiriwa dhambi zao.
Mstari wa 8 na wa mwisho.
Ndio.
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Ndio. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba tumalize pale na kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari ule wa 18 mpaka wa 19, na Yesu akatusaidie.
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 18 na wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama.
Wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama,
wakidhihirisha matendo yao.
Wakidhihirisha matendo yao.
Mstari wa 19 na wa mwisho.
Ndio.
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga, wakakusanya vitabu vyao.
Ndio. Wakakusanya vitabu vyao.
Wakavichoma moto mbele ya watu wote.
Wakavichoma moto mbele ya watu wote.
Wakafanya hesabu ya thamani yake.
Ndio.
Wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Ndio.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Roho Mtakatifu akusaidie kwenye maisha yangu ambao umesababisha niwe mbali na uso wako, ambao umesababisha nisione majibu yangu kwa wakati. E Bwana Yesu, ninaomba unihurumie leo na ukaruhusu Roho wako Mtakatifu akaseme na mimi waziwazi leo, akanikumbushe kunena sawasawa na maneno yako yaliyoandikwa katika vitabu vyako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyonena mema pale msalabani, ninaomba leo hiyo damu ikanene mema ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya mawazo yangu. E Bwana Yesu, ninatubu leo pale ambapo ukoo wangu ulienda vibaya tofauti na mapenzi yako, ikasababisha tuingie kwenye uovu wa ukoo na kuzuia matokeo ya amani na furaha kwenye maisha yetu. Ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba msamaha pale ambapo familia yangu imeabudu miungu pasipo wewe peke yako, ikawa ni tunakukosea Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu yako Yesu. E Bwana Yesu, niko mbele yako alfajiri ya leo, ninatubu kwa ajili ya familia yangu. Kuna mahali ambapo familia yangu imeenda kinyume na mapenzi yako, ikautanguliza wanadamu kuliko kukutanguliza wewe. Tukatanguliza mambo ya uganga wa kienyeji pasipo kukutanguliza wewe, wakati neno lako linasema tusiabudu miungu mingine ila wewe peke yako. E Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha kwa ajili niliabudu miungu mingine ikapelekea kutoka kwenye agano lako la baraka na amani, na nimeingia kwenye agano baya ambalo linaleta mateso na hali ngumu kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba leo toba na rehema ikatawale ndani ya moyo wangu pale ambapo nimefanya maamuzi magumu na mabaya na nia mbaya kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuona ya kwamba unachelewa kunijibu, kwa damu ya Yesu. Kumbe nikawa nakukosea Bwana. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha pale ambapo nimewabeba watu ndani ya moyo wangu pasipo kulibeba neno lako, nikawa nakukosea. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Mahali ambapo nimesengenya, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Mahali ambapo nimekuwa na wazo baya na nia mbaya kwa wengine Maisha yangu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninatubu mbele zako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha pale ambapo Bwana tumefanya mazindiko kwa ajili ya ulinzi na tukakukosea Bwana, tunaomba rehema. Wakati neno lako linasema akeshaye kulinda nyumba yake akesha kulinda bure kama Bwana hajailinda. Ninaomba rehema na toba na msamaha pale ambapo ninaishi kwenye nyumba ambayo ina mazindiko ya kiroho, ya kibinadamu, ya kiuganga, ya kiushirikina. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa maamuzi mabaya, kwa nia mbaya ndani ya mawazo ya, ndani ya matendo ya. Ninaomba toba, ninaomba rehema. E Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila dhambi yoyote inayonifuatilia usiku na mchana kunizuia nisione matokeo yako, nisione nguvu zako. Naikataa, naitoa, naiharibu kwa damu ya Yesu. Kila dhambi ya shetani inayotawala kichwa changu, inayokamata ufahamu wangu, ninashindwa kuiacha leo. Naita damu ya Yesu ikatakase ufahamu wao, ikatakase mawazo yao, ikatakase matendo yao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nena mema leo kwenye fahamu zangu, nena neema leo kwenye maamuzi yangu, nena mema leo kwenye mwili wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, takasa nafsi yao, takasa mawazo yao, takasa matendo yao, takasa njia zao kwa damu ya Yesu. Ninaenda kinyume leo na kila roho ya uchungu iliyonitawala ndani ya moyo wangu, iniachilie sasa, iniachilie sasa, iniachilie sasa, iniachilie sasa, iniachilie sasa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kisasi na malipizi niliyoibeba leo, iniachilie sasa, iniachilie sasa, iniachilie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nakataa roho ya kinyongo, naitoa roho ya kinyongo, iachie leo, iachie leo. Bwana Yesu, ninaomba unisamee leo, ninaomba unihurumie leo pale ambapo nimeshindwa kuachilia watu walionitenda mabaya, walionifanya vibaya, niliowafikiria vibaya, nikashindwa kuachilia, nikawa na kukosea. Bwana, ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninawaachilia leo, ninawaachilia leo, ninawatoa leo, ninawaachilia leo, ninawaachilia leo, ninawaachilia leo, ninawatoa leo, ninawatoa leo, ninawatoa leo, ninawaachilia leo, ninawatoa sasa, ninawatoa sasa, ninawatoa kwenye fahamu zangu, ninawatoa kwenye akili yangu, ninawatoa kwenye moyo wangu, ninawatoa, ninawatoa, ninawaachilia. Tapika, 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 tapika hiyo roho, tapika hiyo roho. Nakwambia leo unapona, leo unasamehewa. Toa, toa, toa roho ya uchungu. Fumba macho yako, gonga kifua chako. Leo iachie, leo iachie, ambia achia. Wakati unagonga hicho kifua kwa uaminifu, rudia tena.
Mwamba wenye imara,
Ndio.
kwako nitajificha.
Rudia tena.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Rudia tena.